Wazazi wangu nimekuwa, mnipeleke St. Marcus, mwanenu nimejitambua, mnipeleke.
Uongozi wa shule za St. Marcus unatangaza nafasi za masomo kuanzia nursery, primary na sekondari.
Kwa mwaka 2019.
Shule za St. Marcus zipo jijini Mbeya, eneo la Iwambi. Shule za St. Marcus zinafanya vizuri sana kitaaluma. Kwa mitihani ya taifa ya NECTA kidato cha 4, St. Marcus imeshika nafasi ya 10 kati ya shule 1439 kitaifa kwa ufaulu wa Division 1 na Division 2, na hakuna Division 3. Fomu zinapatikana shuleni Bitman Shop Soweto Mbeya, Iringa Kalenga Hotel, Dodoma Hotel, Dar es Salaam Mlimani City, Tausi Fashion na Msimbazi Center, chumba nambari 16.
Kwa hiyo mimi niwashukuru, shukuru mkurugenzi, shukuru mkuu wa wilaya, mheshimiwa mbunge na nyie wakandarasi, hasa nyie Suma JKT mnaojenga na wasimamizi wenu TBA. Ni kwamba nimeona nije kama mkuu wa mkoa kuja kuona kutembelea ili jengo la utawala kwa ajili ya halmashauri ya Mpanda DC ambao mpaka sasa bado wanafanya kazi mjini. Ni hatua nzuri mliofikia, lakini ushauri wangu muongeze kasi, na zile changamoto ambazo zimetajwa zimeanza kushughulikiwa, za malipo zimeshaanza kulipwa. Kwa hiyo mimi niwaombe tu kwamba muendelee na kasi hii ya kukamilisha ili ikifika kweli Januari basi kusiwe na visingizio vingine. Azma hasa ya serikali inatenga fedha bilioni 3.9 kwa ajili ya mradi mkubwa kama huu wa kujenga jengo la utawala la halmashauri, nyumba ya mkurugenzi na nyumba za watumishi, ni kupeleka huduma karibu na wananchi. Kwa hiyo leo sisi ni kwamba wananchi wetu bado wanafuata huduma mjini, lakini wao watafurahi zaidi kwamba ofisi itapatikana katika jimbo lako, katika eneo la wilaya ya Tanganyika. Kwa hiyo mimi niseme ni kwamba azma ya serikali ni kufikisha huduma kwa karibu. Kwa hiyo leo mtu aliyeko Mishamo akitaka kuja hafikirii kwamba naenda na gari paka mjini. Maana yake hapa ndio patakuwa makao makuu ya kufikisha shida zao. Kwa hiyo mtu akalema na yeye atatoka kule, lakini sio kufikiria kwamba nitaenda mjini, atakuja hapa. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba tukamilishe basi na tutekeleze hiyo azma ya serikali. Otherwise, na katika majengo yote niliyotembelea, jengo ambalo limenichefua ni la TBA tu, na ambao hapa leo TBA ndio wasimamizi. Sasa sijui nyie mnasimamia nini? Yaani kwamba TBA wenyewe hovyo, halafu unaenda kusimamia. Mimi nafikiri ni jitihada tu za Suma JKT, kwa sababu wanafanya vizuri Mpimbwe, wanafanya vizuri Nsimbo, wanafanya vizuri kwenye jengo letu la hospitali ya mkoa, na hapa wanafanya. Lakini TBA ni shida. Lakini leo ndio msimamizi. Sasa hata hizo hela za usimamizi sio ni kwa ajili ya kitu gani? Hivyo ni kama mwalimu ukiondoka darasani, hata yule anayeandika notes umwambie bwana muandike notes, unatafuta mtu mwenye uwezo. Sasa huwezi kumwachia mtu aandike notes ambaye pia hata mwenyewe kuandika ni shida. Kwa hiyo ndo anawasimamia. Lakini mimi nasema mimi na imani na Suma JKT. Nyie hamuhitaji sana, naamini hizi ni jitihada zenu binafsi kama Suma JKT kutengeneza image ya kampuni yenu ya serikali na kulinda heshima hiyo, kama ambavyo TBA nimewaambia na wenyewe ni kampuni, ni taasisi ya serikali, lazima muonyeshe tofauti ya watu binafsi na taasisi ya serikali. Kwa hiyo TBA message imefika. Pamoja na mnasimamia hapa. Sasa okay, lakini nyie ambapo mmepewa kazi kujenga shida. Leo hapa ni kama mmejificha kwenye kichaka. Kwamba kazi inaenda vizuri ni sisi tunasimamia. Lakini najua ni mkandarasi mwenyewe Suma JKT ana rekebisheni yale ya kule. Na naamini wakati wa halmashauri kuu niliwaeleza wazi kwamba chukueni hatua kabla hata na sisi hatujachukua hatua zingine. Otherwise endeleeni, nawapongeza, ongezeni kasi, Januari tuongee mambo mengine hapa. Asante sana.
Tukushukuru sana kwa kuagiza wakandarasi waweze kukamilisha kwa muda. Naamini ujio wako ni changamoto ya kuharakisha huu mradi ili uweze kwenda sambamba na mkataba waliouweka. Tukuombe sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa uendelee na jitihada hizo za kutembelea kwenye miradi mbalimbali. Ni muda mfupi ambao umeteuliwa kuja kwenye mkoa wa Katavi, lakini karibu maeneo yote umeyatembelea kwa muda. Lakini nishukuru sana mkuu wa wilaya ya Tanganyika akishirikiana na wataalamu wake wakisimamiwa na mkurugenzi kwa ushirikiano mkubwa wanaotoa kwenye miradi mbalimbali. Kila mradi unaoanzishwa na serikali, mkuu wa wilaya na timu yake ya wataalamu wamekuwa wakifika mara kwa mara. Hapa mkuu wa wilaya walishamzoea. Kila mradi unaofanyika kwenye maeneo yote amekuwa ni mwepesi sana wa kufika na kutoa ushauri. Kwa hiyo na mimi nafarijika kuona kwamba tumepata sasa viongozi ambao mnachapa kazi ambayo mmepewa dhamana na Watanzania. Kwa hiyo tuna imani kwa jitihada mnazozifanya, serikali ya awamu ya tano inatekeleza, na hawa wanaojenga wakumbuke kwamba wamepewa dhamana na serikali. Ndio maana wakati tenda hii inaanza, ambao wangepewa mradi huu walikuwa TBA, lakini mkuu wa wilaya, mkurugenzi na mimi mwenyewe kama mbunge tulishauriana na kuiomba serikali tuwape SUMA JKT, kuamini kwamba wangefanya kazi ile ambayo imekusudiwa. Na kweli hata wewe uliyekuja juzi umefika umeona kasoro za TBA. Napata wakati mgumu kwamba TBA ni chombo ambacho mimi mwenyewe nakisimamia, lakini kinakuwa na mazingira magumu ya utendaji wa kazi. Kwa hiyo ukipata muda tutakaa na TBA makao makuu tuwaelekeze ili waweze kusimamia miradi ambayo wanaisimamia iweze kufanya kazi vizuri. Vinginevyo nakushukuru sana mkuu wa mkoa kwa ujio wako kwenye mkoa wa Katavi na kwenye halmashauri hii ya Mpanda DC. Nitakachokuomba tu, tunaiomba serikali ya mkoa iharakishe kubadilisha jina. Bado sisi tunatumia Mpanda DC. Halmashauri yetu ni wilaya ya Tanganyika, na inaleta shida kidogo, hata tunapoomba huko misaada mingine inapeperukia manispaa kwa sababu tunatumia nini, jina moja. Kwa hiyo hili tunaomba sana mtusaidie kuongea na watawala huku kuharakishe mchakato wa kupeleka jina halisi la ili itwe halmashauri ya wilaya ya Tanganyika. Asante.
Mimi nishukuru na niseme tu jibu lake ni haraka sana, kwa sababu kweli wilaya Tanganyika, halmashauri Mpanda DC. Mimi nasema mamlaka hayo tumepewa sisi wenyewe. Anzeni mchakato. Swala hili linakuja kwenye baraza la madiwani, wanalisema, wanapitisha, linakuja kwako mkuu wa wilaya, kwenye DDC, mnaliongea, tunaitana RCC, tumekipeleka, tunamaliza. Hakuna atakayekataa, wana hatuongezi eneo la kiutawala, ni jina tu.